Right. Karibu na asante kwa kuwa kwanza kuifuatilia chaneli yetu pendwa ya KIM Media, na mimi ni mtangazaji wako Diza. Nikukumbushe tu kwa wewe ambaye bado hujasubscribe, subscribe kwa kubonyeza alama nyekundu hapo chini, kisha bonyeza alama ya kengele, like, share na comment. Asante. Na hapo utakuwa wa kwanza kupata notifications za matukio yote ambayo tunaposti katika chaneli yetu. Lakini pia kama ambavyo ni kawaida yetu kuhakikisha tunakuletea zile habari, matukio, mastori yote ambayo yana trend na kumeki headline kila siku. Basi siku ya leo mpenzi mtazamaji, tumeweza kukuletea habari ambayo ni hot, na habari hii moja kwa moja inaihusu birthday ya mtoto wa Zarithebosslady na Diamond Platnumz, na si mwingine ni Nillan. Mpenzi mtazamaji, kama ambavyo tunafahamu Nillan ni mtoto wa pili Zarithebosslady kumzalia Diamond Platnumz, na huyu amezaliwa tu baada ya Tiffah kuzaliwa, yaani hakukaa muda mrefu Zari akaamua kumshikia ujauzito tena Diamond Platnumz na kumletea mtoto huyu wa pili. Na kitendo hiki cha Zari kumzalia Diamond Platnumz watoto wawili kwa haraka haraka, yaani alipotoka tu kumzaa Tiffah akashika ujauzito mwingine na kumzaa Nillan. Hii ni kutokana na sababu za rumors nyingi ambazo zilikuwa zinaendelea katika mitandao mingi ya social medias, na pia Zari kusema sana kuwa Zarithebosslady amembandikizia mtoto Diamond Platnumz. Yaani watu walikuwa wakiamini Diamond Platnumz hawezi kuzaa, hivyo kitendo kile cha Zari kumshikia ujauzito na kumzalia Tiffah, walikuwa wanasema kuwa Zari yule mtoto sio wa Diamond Platnumz, yaani ni wa marehemu Ivan. Sasa ndipo Zari akaamua waonyeshe wale watu wote ambao wanamsema kuwa Diamond hawezi kuzaa, sasa ngoja namzalia tena mtoto wa pili ili mzidi kuongea. Na hapo ndipo ambapo Zarithebosslady akaamua mshikie tena ujauzito Diamond Platnumz kwa mara nyingine ya pili, na mwisho wa siku akaja kubahatika kumzalia mtoto mwingine wa pili na huyu ni mtoto wa kiume Prince Nillan. Yaani akitoka mtoto wa kwanza Princess Tiffah ambaye ni mtoto wa kike, wa pili ni mtoto wa kiume Prince Nillan. Lakini ndugu mpenzi mtazamaji, watu hawakuishia hapo, maneno yalizidi kuwa mengi mno. Yaani watu walizidi kusema kuwa huyu Nillan sio mtoto wa Diamond Platnumz kabisa, tena bora hata Tiffah, kwa sababu ukiwaweka Nillan na Diamond Platnumz hawafanani kabisa. Eti Nillan ni mtoto wa marehemu Ivan. Na nikukumbushe tu marehemu Ivan ni mwanaume ambaye Zarithebosslady alishawahi kuwa naye, na huyu ndiye mwanaume ambaye Zari amezaa naye watoto watatu, wale watoto wake wa kwanza wakubwa watatu wa kiume ndio ambaye amezaa naye. Kwa hiyo watu ndio wakaweka doubt kuwa huyu pia Nillan ni mtoto wa marehemu Ivan. Watu bwana. Lakini Diamond Platnumz yeye mwenyewe binafsi alizidi kujithibitishia kuwa huyu Nillan, yaani huyu mtoto wake mwingine wa pili wa kiume Nillan, Zarithebosslady aliyemzalia ni mtoto wake kabisa, na hajawahi hata siku moja kusema kuwa wala kumkana kuwa sio mtoto wake. Tena alizidi kuonyesha mapenzi yeye kama baba kwa mtoto wake kipenzi Prince Nillan. Yaani hakujali watu ambavyo walivyokuwa wanaongea, ila yeye alijali kufanya kile kitu ambacho kinastahili kwa mtoto wake. Na hadi sasa anazidi kukua Prince Nillan. Diamond Platnumz hajawahi hata siku moja kuacha kumuonyeshea mapenzi ya dhati. Yaani kila siku zinavyozidi kwenda mambo yanakuwa moto. Ni hot. Na ikumbukwe tu mwaka jana Prince Nillan alikuwa na miaka 3, hivyo mwaka huu Nillan anafikisha miaka 4, na kila ikifika Desemba 6 Nillan huwa anafanyiwa birthday kwa sababu ndio siku yake ya kuzaliwa. Na hii ni kutokana na vile ambavyo wazazi wao wenyewe wameamua kupanga hivyo, yaani Zarithebosslady pamoja na Diamond Platnumz kila ikifika mfano wa siku wa kuzaliwa wa watoto wao, na sio Nillan tu, hata Princess Tiffah huwa anafanyia sherehe za siku za kuzaliwa. Hivyo Prince Nillan kazaliwa mwezi huu Desemba 6.
ambayo ni siku ya leo. Sasa mpenzi mtazamaji, tutegemee kuona mambo mengi sana ya surprise kutoka katika familia hii ya Diamond Platnumz na Zarithebosslady katika sherehe ya mtoto wao ya siku ya kuzaliwa Prince Nillan. Na kama ambavyo tunaifahamu familia hii haina dogo, yote ni makubwa. Na Zarithebosslady na vile alivyokuwa mtu wa show off, sasa itakuwaje? Mimi nikuambie tu mpenzi mtazamaji, usisahau kusubscribe ili yale yote ambayo yatajiri katika birthday ya Nillan, Prince Nillan, mimi nitakufikishia karibu na wewe utakuwa wa kwanza kuyapata. Lakini pia mpenzi mtazamaji, nikudokezee yale ambayo yamesikika na kutoka katika familia hii ya Diamond Platnumz na Zarithebosslady kuhusu birthday ya Prince Nillan. Mpenzi mtazamaji, birthday hii unaambiwa itakuwa ni birthday ya kipekee sana, yaani kati ya birthday zote ambazo zimefanyika, hii ndio itakuwa birthday yenye utofauti mkubwa sana, kwa sababu tukiangalia birthday zilizopita zilikuwa zikifanyika, lakini Zarithebosslady pamoja na Diamond Platnumz walikuwa hawana maelewano mazuri, hivyo birthday zilikuwa zinafanyika tu, yaani vile, yani kufurahisha watu na kufurahisha watoto kuwa wamefanyiwa birthday. Lakini safari hii mpenzi mtazamaji, ikumbukwe Zarithebosslady na Diamond Platnumz wako katika maelewano mazuri ya kuwalea watoto, watoto wapate furaha. Hivyo imepaniwa hii birthday kuwa itakuwa ndiyo sherehe kubwa sana kuliko zote ambazo zishawahi kufanyika. Sasa hii itakuwaje? Na WCB kama ambavyo tunavyowajua, wakisema kitu huwa hawapindishi, yaani mambo yanakuwa ni hot, ni moto. Sasa nikuambie tu usisahau kudropisha komenti zako hapo chini, na pia usisahau kusubscribe ili wa kwanza kupata notifications kwa yale yote ambayo yatajiri katika birthday ya Prince Nillan. Lakini pia nikuambie tu Mama Dangote na mwenyewe pia kashasema birthday hii itakuwa ni ya hot, itakuwa ni ya kipekee, yaani yenye upekee mkubwa kabisa. Sasa ni surprise gani ambayo wanataka waionyeshe? Je, wanataka kwenda South Africa kufanya birthday pamoja na Prince Nillan? Yaani waungane Zarithebosslady pamoja na familia ambayo iko huku Dar es Salaam nchini Tanzania, kwenda South Africa kufanya sherehe hiyo kwa pamoja, au ni vipi jamani? Usisahau kudropisha komenti zako hapo chini, mimi nitapita na nitaondoka nazo. Na vile ambavyo Zarithebosslady mwenyewe pia hajarudi nyuma, yaani mambo ya kushow off kama yote mashauzi, yaani yule mdada kama sio mama. Mpenzi mtazamaji, yote kwa yote niseme tu happy birthday Prince Nillan, mtoto wa Diamond Platnumz na Zarithebosslady kipenzi. Yaani wale watu ambao walikuwa wanasema oh, sijui Diamond Platnumz sijui kabandikiziwa mtoto, huyu mtoto sio wake, ni wa marehemu Ivan, utajua wenyewe bwana. Sisi tunachokijua ni kwamba huyu mtoto ni wa Diamond Platnumz. Au unasemaje mpenzi mtazamaji? Lakini pia na wewe usisahau kudropisha komenti zako hapo chini kwa kumuishi mtoto huyu wa Diamond Platnumz na Zarithebosslady heri ya siku ya kuzaliwa. Na nikukumbushe tu kwa wewe ambaye bado hujasubscribe, subscribe kwa kubonyeza alama nyekundu hapo chini, kisha bonyeza alama ya kengele, like, share na ukomenti. Asante. Na hapo utakuwa umetisha kinoma noma zaidi, na tunakwenda pamoja, na utakuwa wa kwanza kupata notifications za matukio yote ambayo tunaposti katika chaneli yetu ya KIM Media. KIM Media Levels baby. Na usisahau kutufollow kupitia kurasa zetu kama vile Facebook, Instagram na YouTube kwa jina moja tu la KIM Media.